Ebani aje wanangu, kama kawaida Mr. Pitapita kwenye pitapita zangu leo kuna jambo kidogo nataka mnisaidie kwenye uelewa, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika tu na watu wamefanya kama ni mazoea, lakini mi napata shida kidogo kwenye uelewa. Kuna uhusiano gani kati ya sherehe ya siku ya kuzaliwa na kukata keki? Yaani kwa nini kila mtu akisherehekea birthday lazima akate keki? Why? Kwa nini tusichinje ng'ombe ama mbuzi? Tukachinja mbuzi, tukachoma nyama pale fresh, tukaweka na vinywaji vyetu, tukapiga nyama choma, kama tutaika na mchemsho safi. Ehe. Kwa nini watu wasile kisinia kwenye birthday? Kwa nini keki? Kwa sababu mnaweza mkachinja mnyama ng'ombe kabisa, chinja ng'ombe kabisa, mmechoma nyama za kutosha, mmeweka na jiko pale, mmechoma nyama za kutosha, zingine mmekaanga na viungo nini safi, tengeneza na supu nzito kama ya wananchi, kwamba mkishapiga vinywaji vyenu mtazimua ile. Panga kreti za hivyo za kutosha kabisa, kama mna vingine mnahitaji vyote vipo. Lakini bado watu wakiwa wanakula nyama zile na vinywaji vile watauliza, bwana keki tunakata saa ngapi? Kwani keki ina mahusiano gani na siku ya kuzaliwa? Kwa nini keki? Kwa sababu kumwagiana maji watu walisema, oh, kwa sababu mtoto akizaliwa, kwa sababu umetoka tumboni lazima usafishwe nini, ndio maana watu wanakumwagia maji. Aya, lakini pia maji mnamwagiana machafu siku hizi. Sasa machafu ndo anasafisha, sijui, tuachane na hiyo. Pointi yangu ya msingi, mimi naomba kujua kuna uhusiano gani kati ya keki na siku ya kuzaliwa. Kwa nini watu wasile ndafu? Kwa nini tusichinje ng'ombe tukachoma nyama, tukala nyama choma na vinywaji vyetu pale, tukatengeza na supu, mchemsho wetu safi? Kwa nini tusichinje mbuzi tukala nyama mbuzi nini fresh? Kwa nini watu wasile kisinia kwenye birthday? Leo mtu akiwa na sherehe, hata uandalie watu kitu gani, waandalie biriani, waandalie mandi, waandalie kuku roast, sijui samaki wa kufanya nini, bado atauliza bana, keki tunakata saa ngapi? Kwa nini keki? Keki na birthdays na mahusiano gani? Huu utamaduni wapi huu? Maana yake nini? Mimi sijaelewa bado. Hebu nisaidie kwenye comments hapo. Niandikie kwa unavyojua wewe, chanzo cha siku ya kuzaliwa watu wakawa wanakata keki, chanzo ilikuwa ni nini hasa? Kwa nini tusichinje mbuzi tukachoma nyama tukala? Kwa nini watu hawaulizi kisinia siku ya birthday? Kwa nini watu hawaulizi biriani? Kwa nini watu hawaulizi chochote kingine, wala vinywaji hawaulizi, wanauliza keki? Ukiposti picha yako tu, bana, siku yangu ya kuzaliwa inakaribia, oya, keki wapi? Kwa nini keki? Kwani tusichinje mnyama, mbuzi, ng'ombe, tukachinje, tukachoma nyama, tukala, tukanywa na vinywaji vyetu pale fresh, tukasherekea? Bado watu wanadai keki. Keki ina nini na siku ya kuzaliwa ya mtu? Mahusiano yake ni nini hasa? Hebu niambie kwenye comments hapo.